Rais Donald John Trump amepigwa kura kutokuwa na imani naye na bunge la Congress kutokana na kile kinachosadikiwa kuwa kutumia madaraka yake ya urais vibaya, yaani abuse of power, na kuingilia au kuvuruga bunge la Congress kufanikisha upelelezi juu yake, yaani obstruction of Congress. Rais Donald John Trump anakuwa rais wa tatu wa Marekani kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye na bunge la Congress. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini ambacho Rais Trump anatuhumiwa nacho hasa. Je, bunge la Congress lina ushahidi gani kumtia hatiani Rais Trump? Na je, yeye mwenyewe utetezi wake unasema nini au ukoje? Na nini kinafuata baada ya kutiwa hatiani? Maswali kama haya yamekuwa yakiulizwa sana, lakini kwanza, ili kuelewa msururu mzima wa kura za aina hii, ni vyema tukajiuliza nini maana ya impeachment. Impeachment kwa lugha rahisi au lugha nyepesi ya Kiswahili ni kutokuwa na imani na mtu au kumtia hatiani mwenye madaraka, na ni shauri linaloweza kusukumwa na bunge la Congress, ambapo baada ya kupeleleza, kuhoji mashahidi na kutengeneza mashtaka, mrejesho wa makusanyo haya maarufu kama Articles of Impeachment hupelekwa kwenye bunge la Seneti kwa ajili ya wasikilizaji au usikilizaji na baadaye kutolewa hukumu. Na katika swala hili, sehemu ya pili ya usikilizaji na hukumu ya shauri hili la Rais Trump ndilo hasa au ndiyo hasa hatua iliyobaki hivi sasa na yenye utata mwingi ambao tutaurejea hapo baadaye. Lakini kabla ya kwenda mbali, tujibu swali la kwanza ili kuelewa mlolongo mzima wa swala hili linalomkabili Rais Trump. Na je, anatuhumiwa na nini hasa? Kama nilivyonena hapo awali, Rais Trump anatuhumiwa kwa makosa mawili. La kwanza likiwa matumizi mabaya ya madaraka yake, ambapo ushahidi wa bunge la Congress unadai Rais Trump alitumia nafasi yake ya urais kumtaka rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kufukunyua na kupeleleza habari za mpinzani wake wa kisiasa katika uchaguzi wa urais mwaka 2020, makamu wa zamani wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden na kijana wake wa kiume Hunter Biden. Hunter Biden aliwahi kufanya kazi na kampuni ya gesi ya Ukraine wakati baba yake Joe Biden akiwa makamu wa rais wa Marekani, nafasi ambayo inasemekana asingeipata kama baba yake angekuwa raia tu wa kawaida. Rais Trump anashutumiwa pia kuning'iniza msaada wa dola za Kimarekani milioni 400 kwa Ukraine, na kwamba angeuachia msaada huo endapo tu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atakubali kufungua jalada la uchunguzi na kumpeleleza mpinzani wake wa kisiasa Bwana Joe Biden na mtoto wake Hunter Biden, hatua ambayo wachunguzi wa mambo ya kisiasa wanadai ingemfaidisha Rais Trump katika uchaguzi ujao wa urais hapo 2020 na kumwekea doa zito na makando kando Bwana Joe Biden kutoka chama cha Democrats ambaye ni mpinzani wake mkuu wa kisiasa. Trump aliringishia msaada huo kwa Ukraine pasipo kuuachilia kwa wakati, huku akijua wazi kuwa kwa kufanya hivyo ni kosa na anatumia ofisi ya umma kwa faida yake binafsi ya kisiasa. Kosa la pili linalomtia matatizoni Rais Trump na bunge la Congress ni kosa la kuingilia na kuvuruga upelelezi juu ya tuhuma hizi, yani obstruction of Congress. Hapa Rais Trump alikataa kata kata kushirikiana na bunge la Congress lililokuwa likifanya maulizo juu ya shauri la utumiaji wake wa madaraka vibaya, huku Rais Trump akiwanyima maruhusa maafisa wake wa ikulu kutoa nyaraka zilizoombwa na bunge la Congress na kuwakataza kabisa hata kwenda kutoa ushahidi pale ilipohitajika kisheria kufanya hivyo na kusaidia uchunguzi. Lakini pia suala lingine ambalo limekuwa vichwani mwa watu ni je, bunge lina ushahidi gani juu ya makosa haya anayoshutumiwa nayo Rais Trump? Moja kati ya ushahidi uliopatikana ni ule unaotokana na mtoa siri, yani whistleblower, kutoka katika kitengo cha kiintelijensia ambaye jina lake limehifadhiwa, kuonesha kuwa na wasiwasi la uripoti kwa njia ya barua na kusema Rais Trump katika mazungumzo yake ya simu na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka huu alimsisitizia rais wa Ukraine kumchunguza Joe Biden na Hunter Biden endapo atataka kupewa msaada huo wa kijeshi wa dola milioni 400 za Kimarekani. Mbali ya ofisa huyo wa kiintelijensia ambaye kama tulivyosema jina lake limehifadhiwa, bunge pia liliwahi kuhoji watu kadhaa ikiwemo mabalozi na maafisa wa serikali ya Rais Trump, na watu walithibitisha kuwa ni kweli msaada huo wa kijeshi ulihodhiwa kwa amri ya Rais Trump mpaka pale Ukraine itakapokubali kumfungulia mashtaka Joe Biden kwa system ya quid pro quo, ikimaanisha ni kune nami ni kukune. Wakati haya yote yakiendelea, Rais Trump na maafisa wake wamekuwa wakijitetea kuwa msaada huo wa kijeshi kwa Ukraine haukuwa na masharti Na katika mazungumzo kati yake Rais Trump na Rais Zelensky hakukuwa na shinikizo lolote. Katika mfululizo wa matukio haya, Rais Trump na maafisa wake wameuita upelelezi huu wa shutuma dhidi yake ni suala la kumtafuta mchawi kupitia washindani wake wa chama cha kisiasa cha Democrats na sehemu ya vyombo vya habari ambavyo viko upande wake. Wakati pia haya yote yakiendelea, na huku Rais Donald John Trump akiwa ameshapigiwa kura kutokuwa na imani naye, yani impeachment, na bunge la Congress, je, sasa ni nini kitakachofuata? Kwa vile hatua ya kwanza, yani mrejesho au mchakato, kwa Kiingereza Articles of Impeachment, ukiwa umeshahitimishwa na bunge la Congress, kitakachofuata ni bunge la Congress kupeleka hati hiyo ya mashtaka katika baraza la Seneti la Marekani, ambako kesi nzima sasa itasikilizwa na kutolewa hukumu. Hukumu itatolewa kwa mtindo wa kura zitakazopigwa na maseneta, ambao kama itatokea matokeo ya kura chini ya theluthi mbili, yani 2 chini ya 3 ya kura zote zilizopatikana, basi Rais Trump ataendelea kubaki madarakani. Lakini kama matokeo ya kura hizo yatafikia juu ya asilimia 67 au asilimia 67, basi Rais Trump ataondolewa madarakani na nafasi yake kuchukuliwa na makamu wa rais Bwana Mike Pence. Hatua ya kuondolewa madarakani kwa Rais Donald Trump inaweza kuwa ni ndoto, kwani bunge la Seneti ambalo ndilo litakalopiga kura linaongozwa na Republicans, chama ambacho anatoka Rais Trump, hivyo kuwa ngumu kufikia asilimia 67 ya kura za kumuondoa Rais Trump madarakani. Na huo ndio mchakato mzima basi unaosubiriwa kwa sasa na kwa hamu sana hapa Marekani na duniani kwa ujumla. SNS itakuwa karibu na mchakato mzima ili kukujuza kitakachoendelea. Mike Mhagama, SNS, Los Angeles.